Ninazungumzia vitu ambavyo nimejifunza katika maeneo yangu matano ambayo I don't play. Kwa hiyo kwenye family pia I don't play kabisa. Family kwanza. My family comes first. So mimi ni yule mwanamke ambaye ninataka partner ambaye na yeye anatanguliza familia, ambaye anafanya kazi au biashara kwa ajili ya familia. Nadhani tunajua kwamba sio watu wote ambao wana family values, sio wote. Kuna watu wengine ambao watatafuta hela na wanapata hela, lakini familia sio kitu muhimu kwao. Hawaangalii watoto, hawajali watoto. Wengine wanaweza wakawa okay, wanaweza tu kulipa ada za watoto na kulipa watu ambao wanaweza kuangalia watoto wao, lakini wenyewe they don't have time. Sasa mimi I'm not that kind of a person. Yaani mimi ni mtu ambaye ninatafuta kwa ajili ya familia yangu na lazima ni spend time na familia yangu. Kwa hiyo kama ni partner, ninahitaji partner ambaye tutakuwa tunaongea lugha moja, tunatafuta wote kwa ajili ya familia na tuna spend time wote kwa ajili ya familia. Na mimi ni yule mwanamke ambaye sitaki partner ambaye atani treat mimi kama mtoto wake wa kumzaa. Yaani nikisema hivyo namaanisha kwamba unapochagua mwanaume kwa sababu zile sababu ana hela, sawa, hicho ndo kigezo tu, unaangalia kwamba huyu mwanaume ana hela atanitunza, poa. Matokeo yake sasa wewe unakuwa kama mtumwa ambaye umenunuliwa, kwa sababu si anakununua, si anakupa hela. Kwa hiyo huna sauti yoyote, huwezi kusema unapenda nini, hisia zako huwezi kushare. Yeye anachokwambia kaa nyumbani, sitaki kuona umetoka. Ukitoka unawekewa mabodyguard, yani kama mtumwa fulani. Sawa, kwa sababu ana hela atakuwekea mabodyguard, wanakulinda, wanakuchunga, uendi popote, au ukienda popote basi labda ni sehemu unaenda dakika 5 unarudi, huna uhuru. Mimi sio mwanamke wa hivyo. Sio, yani hata uwe na mabilionea, aina hiyo ya mwanaume, mimi sio mwanamke ambaye naweza kuishi naye. Mimi mwanaume ambaye nataka kuwa naye sio baba yangu atakayenipangia kipi nifanye, kipi nisifanye, wapi niende, wapi nisiende. Mimi ninataka mwanaume ambaye ni partner. Partner manake wao wanaelewa kabisa kwamba wanapokuwa mfano kwenye kazi au kwenye biashara, wale watu ambao wanakuwa nao ni watu ambao they laugh pamoja, wanaongea, wanazungumza, you know? Yani partner tunaongea, tunaongea hisia zetu. Mimi nakusikiliza, kitu gani upendi, kitu gani unapenda. Mimi pia niweze kuexpress hisia zangu, kitu gani napenda, kitu gani sipendi, na uwe tayari kunisikiliza na mimi pia. So sio mimi tu ndio wa kusikiliza amri za mume wangu. Mimi sio mwanamke wa hivyo. So na hiyo nafikiri ndio sababu pia sipendi utegemezi, kwa sababu sitaki hayo mambo ya kuanza kunigeuza mimi kama TV ambayo wewe umekaa na remote unabadilisha tu channel unavyotaka. Mimi ni binadamu, nina hisia, kuna vitu vyangu napenda, na ninajua we ni binadamu una hisia, kuna vitu vyako unapenda. Nataka mtu ambaye ni rafiki, tutapiga story, tutaongea, tutashare dreams zetu, tutasapotiana dreams zetu, tuna share one yani ndoto moja ya family. Sawa, ndoto moja ya family kwamba tunafanya kazi, tunatafuta pesa kwa ajili ya hii familia. Kwa hiyo hakuna sababu ya pesa za huyu na pesa za huyu. For what? Kama tunamaanisha ni mwili mmoja, ni mwili mmoja kweli. That is me. Yaani mimi ni yule family woman ambaye sina cha kuficha na sitaki partner ambaye anaficha ficha vitu. Simuhitaji. So pia sihitaji partner ambaye mimi nitakuwa kama mama yake mzazi. Like sasa mimi ndio nianze kumbabysit, nianze kumfundisha maisha, nianze kumsaidia. That is not working. Nilijaribu lakini nikaona no, it's not working. Ili niweze kukuheshimu inabidi wote pamoja tuwe tunaleta, yani tunaleta something, tuna add value pamoja. So sipendi yale mahusiano ya mimi ndio niwe Niwe nategemewa, like mimi ndio, yani kama nilivyosema, kama mzazi wako, sijui mama yako, au wewe uwe ndio baba yangu, ya, kwa sababu you can provide everything, basi sina sauti, siwezi kusema chochote. Mimi nataka partnership life ambayo of course hata wanaume ambao ni magentleman wenye uelewa, wenye mafanikio yao, wenye fedha zao, wakielewa, wapo wanaoelewa kwamba wanawapa space wake zao, wanaelewa kwamba na wao wana mahitaji yao na wana uhuru wa kuexpress hisia zao na wanaishi vizuri. Lakini wale wa mfumo dume, wale ambao wamejengwa kwamba mwanaume wewe ndio sauti yako, yani wewe ndio kila kitu, wewe ndio utakayeamua. Ukishaoa ni kama umemnunua mkeo. Kwa hiyo yeye hata kwenda kwao kusalimia ni mpaka utakapoamua. Ukisema hapana ni hapana. That is not mahusiano. Yani that is not me. So ndio maana mimi I'm just free kwenye mahusiano. Kuna mambo tunakubaliana kwamba mimi ni mwanamke ambaye sipendi cheating. I don't cheat, na wewe pia usinicheat. So once umecheat, mimi I leave. Hakuna bargaining, hakuna vikao, hakuna anything. I know myself. Tunaongea kabisa, I don't cheat. I'm not going to cheat you. Lakini please na wewe usinifanyie hivyo vitu. Kwa sababu ninajua maumivu ya kuchitiwa. Mimi I can handle cheating, siwezi kuhandle kabisa. Nikajua mwanaume wangu ametoka amenicheat. Hey, no, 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 no way. Yaani siwezi. So mimi sio yule kwamba nitasamee. Unajua hakuna mwanamke, hamna mwanaume wa mwanamke mmoja. Kwa hiyo basi atahangaika huko, atarudi tu. Mimi ndio nalala naye na mimi ndio naamka naye. Kwa hiyo wanawake wana hizo nonsense ambazo wanaendekezaga, kwa sababu najua ni kwa sababu hawajajijenga, hawajitegemei, hawajitambui. Kwa hiyo wanaendekeza hizo nonsense kwamba hey, hakuna mwanaume wa mwanamke mmoja. Lakini once you know, na narudia tena, kumbuka namba moja yangu ni mwongozo wa yule aliyetuumba. Hakuna mahali anasema hakuna mwanamke wa mwanaume mmoja. Hakuna. Ni wewe na mimi, mimi na wewe. Kama tumechokana basi tunaachana kwa amani. Sawa. So that is me. So ndio maana yani niko so much, niko free na maisha yangu na nafurahia mahusiano nilionayo kwa sababu ninachagua mahusiano ninayoyataka, sio watu wanayoyataka. Ya mahusiano ninayoyataka. So kwenye family nafikiri nimeelezea, inakuja family kwanza, na kwenye family ndio hivyo, napenda mtu ambaye tunashirikiana kwa karibu, tunalea watoto pamoja, tunakuwa na muda wetu wenyewe, intimacy, romance, tuna yani mahaba. I love mahaba so much. Yani sioni point ya kukaa na mtu hatuonani mara si safari nyingi. Mimi sio mwanamke wa mtu wa safari nyingi. Nikishajua kama we ni mtu wa safari, najua kabisa hatutaendana, kwa sababu muda mwingi nitakuwa nabaki lonely, nitakuwa si enjoy hayo mahusiano. Yake kama hayo mambo ya cheating nilikuwa nazungumzia ni vipigo vya kihisia, kwa sababu mtu akikucheat, man, hey, wewe usifanye mchezo. Wewe unafikiri kwa nini wanaume hawaongeagi, yani hakuna mjadala? Mwanaume akikufumania no mjadala kabisa. Wewe unajua kabisa mahusiano it's done. Sasa kwa nini sisi tuna compromise? Kwa nini sisi tuanze, wewe unajua ni baba watoto wangu, unajua tuna watoto, unajua nakaa tu hapa kwa ajili ya watoto. What for? Kwa sababu hatukujijenga, hatujui, yani hatujui sisi ni akina nani, hatujui strength zetu ambazo Mungu ametupa, hatujui kwa nini tuko hapa duniani. Kama mtu amebadilika, what are you waiting? Wewe unasubiri nini? Unaendelea kuumizwa, unaendelea kupigwa kihisia, anatoka kwenye kukupiga kihisia, anaendelea kukupiga na kimwili, baadaye unauliwa.
Kwa sababu wanaume wengine wanakupiga sio kwa sababu yoyote, ni kwa sababu anataka uachane naye, kashapata mtu mwingine. Kwa sababu the minute umeingiza mtu katikati ya mahusiano yenu, tayari yale mahusiano yamekufa. Hakunaga kitu kama ataenda huko, atatembea huko tu, atarudi kwa mkewe. My friend, huko mahaba huwa yanahamia huko. Kwa hiyo we utabaki hapo, akija na kuangalia na kushusha na kupandisha, anaona sasa umekaa hapo kama dudu, sijui dudu gani, unaelewa? So mimi I don't have that time. Nimejua kwamba bwana, hapa mahaba yameshaisha, mimi I live, I live, yani wala mimi I don't care. Kwa sababu gani? Tena kwa amani kabisa, kwa sababu ninajua tatizo sio mimi. Mimi am a good person, sawa, I'm a good woman, nimekuwa faithful kabisa, sihangaiki, sidangi, sijamvunjia heshima. Yeye ndo anahangaika huko, so I leave him na aende huko na matatizo yake. Why should I shikilia matatizo ya mtu au mtu na matatizo yake kwa sababu niendelee kuumia? For what? Kwa sababu tumezaa? No, watoto watakuwa tu. Kwani nikifa watoto watalelewaje? Si wataendelea kuishi? So mimi I will live. I live. So namba tatu yangu it's a family, lakini family na mtu ambaye tunaelewana kwamba hii family ni ya kwetu wote, tutashirikiana kama watu wazima, tutazungumza kama watu wazima. Wewe sio baba yangu na mimi sio mama yako, so sisi ni partners, tunapendana, tulee watoto wetu, tuwajibike kwa watoto na mimi ni mtu wa family, kwamba tupate time na watoto na tupate time ya kwetu wawili. That is me. Hayo mahusiano kama hayana hivyo vitu, mimi kwangu mimi sioni point. Yaani kama hatuwezi kupata muda wetu sisi wawili tukakaa tukajenga mambo yetu, alafu hatuna muda wa kukaa sisi wawili na watoto wetu, maana ya maisha ni nini? Tunahangaika kutafuta ili iweje? Hakuna point, kwa sababu kwangu mimi tunatafuta kwa ajili ya kuishi vizuri na familia yetu. So kama tunatafuta and then hatuwezi tukapata time kwa ajili ya to make time kwa ajili ya kukaa na watoto, to make time kwa ajili ya sisi wawili kukaa, what is the point?